Tutakuwa wameingia katika vikao hivyo, lakini sasa tuangazie hili. Mustakabali wa ufadhili wa masomo unaofadhiliwa na kaunti tofauti umepigwa msasa upya baada ya wabunge kutilia shaka misingi ya kisheria na kikatiba ya ufadhili wa elimu na serikali za kaunti. Haya yanajiri huku kamati ya kiufundi ya uhusiano wa kiserikali ikifichua kuwa kaunti 34 tayari zimetia saini makubaliano na Wizara ya Elimu ili kuendelea kusaidia wanafunzi wanaohitaji msaada kupitia programu za masomo. Wakiwa mbele ya kamati ya bunge ya maendeleo ya mkoa inayoongozwa na mbunge wa Sigor Peter Lokachapong, maafisa wa IGRTC wakiongozwa na mwenyekiti wao Kithinji Kiragu walifahamisha wabunge kuhusu hali ya utekelezwaji wa mkataba hiyo ilianzishwa kufuatia agizo la Januari mwaka 2025 la ofisi ya mdhibiti wa bajeti likizitaka serikali za kaunti kurasimisha programu za usaidizi wa elimu kupitia mifumo iliyobuniwa ya serikali kabla ya fedha kutolewa.
Is dependent on which county that you're dealing with. So because of the lack of the overarching policy and legislation, we have relationships between governments. So when you go down to 1B, it says government at either level shall assist, support, and consult education to it. We thought that it would provide a valid governance tool to structure the cooperative engagements between the two levels of government. In terms of the respective roles of the two levels of government in education support, from our perspective as IGRTC, education support is an element of a function. So education support is the element that enables the function to run smoothly.
If this will be completed, instead of the national government handing it direct to the county for it to start immediately getting its resources, if the national government will want its 500 million, how long will it take to recover this 500 million? That is a problem to the county of Bungoma.
There is a major crisis of security. It may be that, there can even arise a point where a county government supports the national government in security. That is a case again where the two levels of government are supporting each other in a function which is also not devolved. Therefore, part of the spirit, but maybe also part of the defect of the Constitution, was that it thought it has some gaps, but also maybe those gaps reflect the extent to which there should be flexibility.
You can work with the law to achieve what the people want.